Mtazamaji wa Kipepeo Digital, kwa mara nyingine tena, mimi naitwa Elijah Felix Beyeza, niko hapa katika jiji la Dar es Salaam na kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi. Kufuatia kesho ni siku ya Pasaka, nimefanikiwa kuzungumza na wasimamizi ambao wanaitwa WAUBA Foundation, ikiwa kesho ni siku ya Pasaka. Lakini machache kati ya mengi ameweza kuzungumza, watu msherekeni kwa tahadhari, lakini yote kwa yote muepukaneni na ajali. Ajali zinaua, ajali zinapoteza ndoto za watu, ajali zinaacha familia ikilia. Tumsikilize alichokizungumza mkurugenzi wa WAUBA Foundation.
Naitwa Simon Milanzi, mimi ni mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa kiserikali ya WAUBA Foundation. Taasisi hii kazi yake kubwa, kama ambao wengine wananifahamu au ambao wanifahamu, tunashughulika na utoaji wa elimu ya usalama barabarani. Tunajaribu sana kuwasihi watu kufuata sheria hasa wanapokuwa barabarani. Sasa leo tumeona tuzungumze machache juu ya wana Dar es Salaam na wengine ambao wataweza kuiona hii klipu kwamba kipindi hiki tunaelekea katika sherehe za Pasaka ambazo watu wengi wanapenda kwenda kwa marafiki zao, kwa ndugu jamaa na marafiki kwenda kusherekea Pasaka. Sasa tuwasihi tu kwamba wazingatie sheria, hasa madereva, hasa wale ambao wanakuwa na mandeti ya kuwachukua abiria kuwapeleka sehemu fulani, ama wale ambao wanachukua ndugu kwenda sehemu fulani, wajizuie kunywa au kutumia vilevi, labda kishoti, kutumia vileo. Kwa sababu unapotumia kileo na huku unabeba abiria, hili unaweza kusababisha majanga makubwa sana. Tuna historia kubwa sana kwamba utakuta wakati mwingine gari ambayo imebeba watu kuwapeleka somewhere, utakuta inapata ajali, inakufa, wanakufa karibu watu wote, wanaumia karibu watu wengi sana. Hii imetuhamasisha sisi kutoa angalizo, angalau kutoa ushauri kwa jamii kwamba unapotumia vyombo vya moto, hasa kipindi hiki, kwa sababu kutakuwa na pilika pilika nyingi, tuache kutumia vilevi, hasa wale madereva wa vyombo vya moto, ile bajaji, bodaboda, madaladala, hawa hata wanaochukua ndugu kupeleka mahali, jizuie, unywe baadaye au utumie kileo baadaye kuliko kutumia kilevi wakati ukiwa barabarani. Hii ni hatari kwa maisha yako. Hebu tufike mahala wa Tanzania tuamke, hili jambo tusiishi kwa mazoea, haipendezi kabisa sana, kwa sababu tuna historia ya kutosha ambapo watu wengi walipata ajali, kuzingatia hasa wanapokuwa wamekunywa, kwa sababu ukishakunywa au kutumia kilevi cha aina yoyote ni kwamba maamuzi yanakuwa sio stahiki. Hii jambo ambalo linahatarisha maisha yetu. Badala ya sherehe, badala ya furaha inakuja vilio, kitu ambacho hakipendezi. Mimi ningependa watu wa Dar es Salaam na wengine ambao wanaiona hii clip, basi tubadilike, tuwe katika mfumo mpya, kuachana na mambo ambayo unaona kabisa ni hatarishi kwa maisha yetu.
Okay, nilitamani kujua mkurugenzi, labda ajali ambazo zinatokea zinaleta athari gani kwenye familia?
Athari za ajali za barabarani, bwana mtangazaji, ni kubwa sana, kwa sababu kwanza zinaharibu ndoto za jamii. Kwa sababu ajali inatokea kama ajali, lakini zingine sometimes inakuta kwamba watu ni kama vile kutokana na uzembe. Sasa inaleta athari kubwa sana, kwa sababu inapoteza watu, inapoteza nguvu kazi ya taifa, especially kwa mfano ndugu zetu bodaboda ambao ni vijana wengi ambao wanapata ajali ni vijana, wanapoteza nguvu kazi ya taifa, wakati taifa linawategemea, hali kadhalika familia zinawategemea pia. Kwa hiyo athari za ajali ni mbaya kuliko kitu kingine chochote kile. Bora mgonjwa muuguze. Wakati unafika mahali sasa, bwana huyu mgonjwa wetu nadhani hawezi kupona, mnakata tamaa. Lakini inapotokea kwamba ajali inatokea pap, inakuwa ni hatari kubwa sana. Kwanza familia inaumia sana kuliko kawaida.
Kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami naitwa Elijah Felix Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi. Nikutakie usherekeaji mwema wa Pasaka. Kwa heri.